Na sio meza tano, ni meza kama 20 za wahariri Peacock mara mbili. Tena katibu mkuu wa CUF alitoka Zanzibar mara zote mbili akija hapa. Mtakumbuka Chama cha Mapinduzi kimekutana na wahariri mara mbili, wakati wa Mkama na baada na wakati wa Kinana. Kwa hiyo ni mara mbili tofauti kupitia TF. Lakini ni ukweli kwamba tunamshukuru sisi Zitto. Zitto ndio mwanasiasa wa kwanza pasipo kujali chama kukutana na TF. Sio kama mnakumbuka wakati wa Chacha Wangwe. Wakati wa mzozo wa Chacha Wangwe aliomba audience na TF. Wakati huo kaimu mwenyekiti wa TF akiwa Sakina Datu. Na nadhani ilikuwa ni Peacock. Ilikuwa ni Peacock. Na Zitto akaongea na wahariri kupitia TF. Baada ya pale ndio kajenga mwamko. Na mimi nakumbuka kuna viongozi mbalimbali wa ndani ya Chadema wakati ule na nje wakasema why Zitto na TF. Tukasema sisi tunakutana, tuko tayari kukutana na mdau wote wa habari ambaye tunaamini anacho kitu cha kuzungumza na wanahabari na au wahariri. Na tumeendelea kwa staili hiyo. Utaratibu mwingine, Chadema wamekutana na wahariri kupitia TF, lakini ilifanyika nyumbani kwa mwenyekiti wa Chadema. Nadhani ilikuwa ni mara moja. Na mkutano wa Chadema haukuwa mkutano rasmi. Ulikuwa ni mkutano wa kilevi.
Yes.
Na tuweke sawa sawa kumbukumbu za hiyo. Ulikuwa ni mkutano wa kilevi na watu waliongea kilevi pale. Na siku chache baadaye mwenyekiti wa TF akapigwa. Baada ya tukio lile. Sijui kama mnakumbuka sawa sawa.
Kwa hiyo ilipangwa pale.
Haikupita muda mrefu.
Ilipangwa pale.
Haikupita muda mrefu. This is very serious. Haikupita muda mrefu. Tulizozana na katibu mkuu wa Chadema pale katika ule mkutano ule, kama mnakumbuka, mliokuwepo. Watu wengine wakatafsiri kilevi, baada mara kati natoka pale tulitishwa. Huo ndio ukweli mchungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio on record. Kama mnaenda kuandika muandike nayo. Mr. Shemax, jamaa tunaomba dakika 20 tu za kumaliza.
Sawa sawa.
Dakika 20. Kuna Shemax na kuna Jamila.
Umeongea point.